Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda khair, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Mkoa wa Lindi Nachingwea Lindi, tunawashukuru Abdul Qadir na watu wake, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini tuna tatizo kubwa kuhusiana na swala dhima la huu msikiti Nachingwea Lindi, swala la maji. Wakina mama wanafanya usafi msikiti wao kwa ajili ya maandalizo la kufunga au kutandika dhuria. Maji wanatoa mbali, wapo wengi, wengine wapo ndani, wengine wale kule, wengine ndo hawapo, wengine kwenye madrasa. Lengo wamefika hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Maji imekuwa mtihani, maji hayatoshi. Wamechota ndoo 600, ndoo kubwa na ndoo ndogo 600 na mapipa, lakini bado maji hayatoshi na wanatoa mbali. Msikiti mzuri, alhamdulillah, unavutia, msikiti mkubwa, madrasa kubwa ya kisasa kabisa. Tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Sehemu ndogo ndogo hizi tunazifanyia kidogo marekebisho, kama milango hiyo ya chuma tunaimalizia kupiga rangi na sehemu zingine ndogo ndogo, lakini mpaka kesho Mungu akipenda tutakuwa tumemaliza kazi yote na dhulia litakuwa linatandikwa kama unavyoona. Msikiti mkubwa, lakini kisima, ndugu zangu, kisima imekuwa mtihani, na hapa ni mita 120 ndio anapatikana maji. Kisima imekuwa changamoto kubwa. Watu wanapata tabu. Sehemu kama hii ya Hudhu bado haijafanyiwa usafi, maji hakuna, watu wanatoa maji mbali, vyooni hapajafanywa usafi. Kwa sababu nini? Maji hakuna. Maji yaliyokuwepo ndo haya, na tunashukuru akina mama wamejitokeza kujitahidi kupambana kwa ajili ya kupata maji. Tuingie ndani ya msikiti wenyewe. Mashallah tabaraka rahman, kama mnavyoona staili ya pekee yake kabisa, maua katika membar ua lake, mashallah, msikiti wa kisasa kabisa kama mnavyoona ni standard quality kabisa ya msikiti. Lakini tatizo kubwa ndugu zangu wapenda kheri ni katika miongoni swala dhima la kisima cha maji. Kisima cha maji kimekuwa mtihani, kimekuwa habari yake nzito. Na wakina mama wengine wapo wanaendelea kufanya usafi na madumu ya maji, lakini bado imekuwa changamoto kubwa sana katika masuala ya maji. Na kama mnavyoona kazi inaendelea, lakini ni mtihani mkubwa. Ndugu zangu, tunachokiomba sisi swala dhima la maji. Maji ni muhimu sana katika swala dhima la huu msikiti, na nyie mnaona ndugu zetu, mama zetu wanavyohangaikia, wanavyopata tabu katika vipi watapata swala dhima la maji. Kwa hiyo insha Allah tumefikia hapa na insha Allah tunaweka dhuria Mungu akipenda, na watu wanagombania hapo kama mnavyoona wanachota maji wametoa mbali, lakini lengo kubwa msikiti uwe msafi na msikiti uwe unavutia. Ndugu zangu, sisi hatuna mengi zaidi ya kusema alhamdulillah, kazi tunamshukuru Allah, tumefikia asilimia 98, bado asilimia 2 tu tukabidhi msikiti. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu atulipe, Allah tujalie. Lakini changamoto, shida iliyokuwepo hapa ni kisima cha maji, ndiyo changamoto kubwa. Tunaomba kisima, Allah atakulipa. Shukran, asante sana, afwan.